70 days today sober from alcohol. Leo sina advice mingi. Hii tu. If you're out there, you are maybe a teenager, maybe we ni mwanafunzi, maybe we tu ni church boy ama church girl. In short, if you're out there and it since you were born, you popped out of your mother's, you have never touched alcohol, drugs, jaba, I am so fucking proud of you. Yani nikakutana na wewe naweza kupiga kihug ushtuke. That is the best decision you will ever make in your life. Stay away from alcohol, stay away from drugs, stay away from jaba. I am telling you that from experience. Hizi vitu ziko overrated. Ziko too overrated. For the gram, flexing here and there, drinking your career to dust, drinking your marriage to dust, breaking homes, breaking relationship, people getting fired, people losing their jobs, people killing themselves. It's a shitty fucked up affair. Yaani kama tu inawezekana kwa hii maisha yako walai, usiwahi guza pombe, usiwahi guza bangi, cocaine, heroin, mataptap, chaves, muguka, miraa, digital. Hizo vitu ziko overrated. I wish kuna mahali tu tunaweza weka experiment ya watu wawili, people of the same age, earning the same salary, went to school the same year, wekwe tu pamoja hivi, wakuwe studied. Mmoja analewa, mwingine alewi. Uwapatie 5 years ndo unaweza understand kitu najaribu kukuambia. Yaani I wish, mimi sinanga regrets kwa hii maisha no matter what I've gone through, 'cause nisha heal, alafu na feel that was part of my journey and my story. If there is only one regret that I have, ni kudiscover pombe walai na drugs. That is the only regret that I have in this life. But you know what? We can undo the wrong doings, right? Hii kitu sikuzaliwa nikijua, nilijifundi. Hivyo tu venye nilijifundisha ndivyo nitajifundisha kuiacha. Hiyo ndio lesson for today. What you do with this information is up to you. Maisha ni yako, kila mtu anaishi maisha yake ya kwa, lakini tunaweza chukua maisha ya watu wengine tuitumie kama mfano wa zile vitu hatuwezi taka kukua. You know, most people, when they look at people, they be like, "Hey, mi nataka kuwa kama Khaligraph Jones. Wazee, mi nataka kuwa kama Mulamwah. Mi nataka kuwa kama Jeff Koinange." No, me, I don't look at people and want to be like anyone. I just want to be myself, but the best version of me. And to get the best version of me, I have to be in the best version, in the best shape, form, mentally, emotionally. Mi sahii bana, hata ukinipatia mita 10, imagine na control mbaya mbaya. Yaani sahii niko space ingine, my head space, my mental health at its best. Rohoni napendwa, ninapendwa vibaya sana, napendwa vizuri bana. Alafu pia Mungu na yeye anafungua tunjia hapa na pale, ka soft life kidogo, ni kama tunaanza kukanusa. Hai. Anyway, wachana nayo. Kila mtu, mimi huwa sijai angalia mtu nikatamani kuwa kama mtu. Mimi mostly I look at people na their bad behaviors. Mi by the way huwa naangalia watu na wajudge. Napenda kuwajudge sana. Mbona nikae hapa niwadanganye? So I look at somebody, the way they are doing, ama the way they are living their life, ama mahali wana behave at that certain time. I be like, me, I can't, I would not want to be that type of a parent. I would not want to be that type of a friend. I would not want to be like that person. Maybe nimeona venye mtu ana treat mtu mwingine, maybe nimeona venye mzazi ako harsh kwa mtoto wake. Me, I learn from other people's mistakes. So tunajua tulisema tupunguze advice, kila mtu anaishi maisha yake, lakini mimi sahii nimeamua, sahii siwezi taka niekelee mita 3 biashara iungue, ianguke ndio ni learn. How about ni learn from somebody mwenye aliweka biashara na mita 3 ikaanguka, anipatie hizo lessons, I learn from their mistakes, yeah? So as much as we are saying tupunguze advice, kila mtu anaishi maisha ya mara ya kwanza, can we also teach ourselves to learn from other people's mistakes? You don't have to make the same mistakes in order for you to learn. Can you learn from other people's mistakes, other people's experiences?
Other people's whatever they have been through, you be like, hey, ai, asha, ndingĩenda, ndikwenda, tigana nayo man. Ndarega. Anyway, tunajua nini. Wacha niongeze bidii. Najua sasa hivi mnaniangalia mnashindwa. Sasa huyu anatu advise kama nani? Wacha niongeze bidii. Niongeze bidii, niongeze bidii ninunue Range Rover. Nione nikiwa advise nikiwa ndani ya Range Rover kama mtasikiza ama mtasikiza. Hiyo nayo mtakuwa mnasikiza by force. As of now, wacha niende kazi. By the way, wacha nikaongeze bidii. Nikianza ku advise nikiwa kwa Range Rover ya white, milk white, mtasikiza walai.